Mwakalebela, hapo hapo ulipo,
Karibu sana.
dakika moja.
Yanga oye! Yanga oye! Meza kuu itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wote na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa, napenda nichukue nafasi hii kwamba leo hii nimeandika historia mpya katika maisha yangu, katika timu ambayo nilikuwa na ndoto yangu maishani, leo hii kuwa kiongozi ni jambo ambalo nilikuwa nalifikiria kwa muda mrefu, lakini leo ndoto yangu imetimia. Lakini kutimia kwa ndoto sio tija. Tija ni kuifanyia kazi Yanga na Yanga ipate mafanikio ambayo nayategemea, ambayo leo mmenipa kura nyingi mkiwa na mategemeo makubwa kwangu. Wakati tunahesabu kura, nilionekana katika wagombea mimi nilikuwa sina raha. Baada ya kuona kura ni nyingi, nikajua kwamba nina deni kubwa watu wananchi wa Yanga. Napenda tu nizungumze kwa uchache kwamba nitajitahidi kwa kadri iwezekanavyo pamoja na mwenyekiti na kamati ya utendaji na sekretariat kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kubwa kuweza kuendelea kuitumikia Yanga kufanya vizuri katika kombe letu la FA Cup na kuiona katika Tanzania. Na la mwisho, napenda nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wadau wote ambao walikuwa na mimi bega kwa bega, na pia wapenzi, mashabiki na wanachama, na hasa walionipa kura 1206 na wale ambao hawakunipa kura, walioko majumbani na wengine wote. Nasema asante kwa kura zenu, asante kwa kunichagua. Naamini kwamba mna mengi mnayategemea kutoka kwangu, naahidi nitajitahidi. Baada ya kusema hayo, nasema kwamba tushirikiane, tuifikishe Yanga pale tunapotakiwa kufika.
Asante.
Dr. Beste Mshindo Msolwa, tafadhali kwa ufupi.
Karibu sana.
Yanga oye! Yanga oye! Kwanza tunasema tuna deni. Yanga oye! Yanasema ni deni kubwa hizi asilimia, nimejaribu kufanya hesabu ya haraka hapa ni nyingi, na huo ni mtihani na ni mzigo kwangu, lakini nawaambieni na nawaahidi nitajitahidi kwa kushirikiana na kamati ambayo mmeniletea, lakini naahidi jambo kubwa sana ambalo nitalifanya baada tu ya kukaa pamoja na wenzangu ni kuvunja makundi yote wakati ule wa kampeni yalikuwepo, ili tuunde Yanga moja, na hili nitalifanya kwa vitendo kuhakikisha kwamba tunapata wajumbe kutoka makundi yote ambayo yalikuwepo wakati wa uchaguzi. Baada ya kusema hayo, nitawaomba tu wenzangu ambao watakutangazwa hapa kwamba baada ya kumalizika matangazo, baada ya uongozi kupatikana, tubakie hapa tuanze kuangalia mustakabali wa mechi ya kesho ya Iringa. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, labda kwa kukazia hilo, Mheshimiwa mwenyekiti hapa wa Yanga aliniomba kwamba nilifafanue hili vizuri kwamba baada ya kutangaza viongozi hapa waloshinda na hata wale ambao kula zao hazikutosha, basi tujumuike kwa pamoja viongozi, tutaenda kuwapa ushirikiano wa kutosha vijana wetu Iringa. Tunaondoka usiku huu kwa msaada wake, tutaondoka na gari hapa Kosa usiku huu kwa ajili ya kuelekea Iringa kwa ajili ya kutambulisha uongozi pia kule, lakini na ushirikiano wa kutosha kuwapa vijana kule. Nilikuwa niona nilikazia hili vizuri kwa niaba ya mheshimiwa mwenyekiti mpya wa Yanga. Karibu mwenyekiti.
Sasa tumebakisha matokeo ya wajumbe wa kamati ya utendaji. Bado tumewapa ya mwenyekiti na makamu, bado ya wajumbe. So stay tuned. Tunaendelea. Asante.
DJ, endelea kutupa vibe la kutosha, watu wafurahi.
DJ. Nani? Karibu sana.
Yanga oye! Yanga safi! Awali ya yote namshukuru Mungu ambaye ametufanya tumehitimisha safari yetu salama kwa ajili ya kumpata kaka yangu ambaye ni makamu mwenyekiti. Binafsi nafurahi, mimi ni mdogo katika wote ambao tumegombea. Kwa hiyo mdogo ni mdogo, mkubwa ni mkubwa. Bwana Yanga, asanteni sana, tumuunge mkono. Na mimi kama kijana niko tayari baba, ukiniagiza popote utakaponihitaji, niko tayari kuwa na wewe, niko tayari kusaidia. Yanga oye! Asanteni sana, asanteni kwa wote ambao mmeniunga mkono, asanteni kwa wote ambao